Ni stori nzito na ya kusisimua ambayo inamhusu kijana mwenye umri wa miaka 23, ni mkazi wa Dar es Salaam, anasadikika kuiba mzigo wa kilogramu 20. Na kila alivyokuwa anajaribu kutua mzigo huo, mzigo huo ukawa unakatalia kichwani. Yaani mzigo huo unang'ang'ania kichwani, basi akaamua moja kwa moja aende kwenye kituo cha polisi kujisalimisha. Na baadhi ya maelezo ambayo mtuhumiwa huyo alitoa kituoni, mzigo huo wa mahindi uliofungwa kwenye kiroba aliiba kwa mama mmoja eneo la mtaa wa Nyambwiro majira ya saa 1 usiku wa kuamkia leo. Amesema alipoondoka na mzigo huo hadi eneo la stendi ya Mlandizi, alipotaka auache kwa wenzake ili arudie mzigo mwingine kuiba, mzigo huo uling'ang'ania kichwani. Amesema alijitahidi kufanya hili na lile kila alivyoweza, lakini mzigo huo haukuweza kutoka kichwani. Alijaribu alale chini, lakini aliponyanyuka mzigo ulibaki kichwani. Na baada ya kuzunguka nao kwa muda mrefu huo mzigo, alidai alichoka sana, akalazimika kujisalimisha polisi ili asije kupata matatizo mengine makubwa zaidi ya hapo. Na mpaka sasa hivi Hot Chamber hatujapata habari kamili, yani imeendeleaje juu ya huyo kijana. Basi tukipata tutaleta muda huo huo. Ni vizuri kwa subscribe, ukaminya alama kengele kwa story na habari za kila siku. Upo nami Hansi David HD, endelea kutazama Hot Chamber.